On to the next one. Kupitia ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu, tunazungumzia United Opposition ambayo imepanga kitu kikubwa kabisa, na hapa ninapozungumzia United Opposition nazungumzia kina Rigathi Gachagua, Kalonzo, Eugene na wengine wengi tu ambao sijawataja hapa. Lakini hata kabla sijakupa details, nilisema kuna hii video lazima nikuchezee ndo tuendelee. Kwa hiyo itazame kwanza, alafu nikupe kinachoendelea United Opposition.
Hamujambo Jokanyanam, tendawili tendawili, ile mambo ambayo ilisema zamani ya kwamba kuingia Mombasa ni rahisi, kutoka ni nini? Waswahili wa kale walisema Mombasa siendi tena, Mombasa siendi tena, Mombasa siendi tena, kuna ndugu ndugu wingi. Kweli ama rongo? Kuna muziki mingi ambayo iliimbwa na watu wale ambao waliweza kuzunguka Kenya hii. Una mmoja anaitwa Peter Mambi, anatoka kwa Kambani. Leo akasema hotelezia kama mama anatia my baby wandukese kondia hii telezia my baby. Kweli marongo? Wengine wakaimba kule zamani, waliimba mambo mengi, lakini mimi nataka waambie nyinyi, kwa vile tumekuja hapa kwa mambo ya diversity ya culture. Wewe kama ni Jaluo, wewe kama ni Mluhya, kama ni Kalenjin, sisi wote Kenya, si ndio? Na mimi nataka kumwambia nyinyi, hata kama nimeondoka kidogo, nitarudi. Sawa sawa sawa. Mimi sijawacha nyinyi, naangalia nyinyi kutoka kule kwingine, piga nyinyi darubini, si ndio? Mambo itakuwa sambamba.
Sema jamaa anajua inasemaje kwa Kiingereza kuimitate. Kama nitakosea utaniambia hapa chini kwenye sehemu ya comments. Na kuna vitu ambavyo tutavimiss sana. Yaani kuna sauti fulani ambayo tulikuwa tushazoea, yani sauti ya baba, you can imagine. And kuna watu naonaga wanasema unajua baada ya mazishi sio inachukua siku ngapi mambo ya mtu inaisha. Sikiliza, yani mtu kama baba, marehemu baba, yeye na hivyo vitu ambavyo alikuwa anasema or vile vitu ambavyo alizungumzia or alifanikiwa kufanya sio vitu vya kufutika haraka. Unajua ina depend pia na historia ya mtu, umeelewa? Kuna watu wa kawaida wakifariki bwana, wiki moja mbili tatu hivi imeisha hiyo, lakini watu kama Raila historia inazungumza mambo mazuri kabisa kuwahusu. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo pia tunaishi nazo au tunaishi navyo kwenye maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo yani kwa namna moja au nyingine lazima atakuwa anafanywa nini, anatajwa, yani sio kwa uongozi nzuri, sio sijui kwa upande wa opposition, sio kwa upande wa maandamano, kwa upande wa kuwa na watu wazuri, kwa upande wa kuleta wanasiasa wengi na nini, yani lazima tu utajikuta unamzungumzia at some point. Anyway, kabla sijaendelea, nina taarifa hapa ambayo naomba iwafikie team Double Updates na mtu yeyote ambaye anataka kujiunga nasi kwenye shughuli hii hapa. Kwa hiyo chukua dakika zako chache uione video hii hapa, alafu ndo tuendelee. Naomba usaidizi kutoka kwenu team Double Updates. Tushirikiane, tushikane mikono ili tuwasaidie pale tutaweza kina mama hawa ambao wamekwama hospitali ya Mama Lucy hapa Nairobi. Na kabla ya usaidizi wako, naomba kwanza usikilize stori yao. Wakati nilitembelea hospitali ya Mama Lucy Jumatatu hii, nilishtuka sana kukutana nao kwenye room moja zaidi ya kina mama 30 au 30 ambao wamekwama na hawajui watafanya nini ama wataenda wapi. Kilichoniumiza zaidi ni kwamba kina mama hawa walijifungua kwa operation ambao wengine huwa wanaita CS, wengine wakajifungua kawaida, na kwa bahati mbaya wote watoto hawakusurvive, walifariki au wakafariki, lakini kwa muda tofauti tofauti.
Na cha ajabu ni kwamba kwa sababu ya kukosa uwezo wa kuwazika watoto wao makwao, walikubali wakapewa hospitali ruhusa ya kudispose miili ya watoto hao au watoto wao, ili na wao wapambane kutafuta pesa ya kulipia bills zao watoke, lakini ndio hivyo wakashindwa mpaka sasa hivi tunaongea. Wameshindwa kabisa kulipia bills zao, na wanaomba kama itawezekana sisi hapa Team Double Updates tutoe watakaowezekana, tufanye chochote ambacho tunaweza tukafanya na kulingana na tutakachopata, si ndio? Au kulingana na kitu ambacho tutapata. Sasa naomba hapa watu 5,000 tu, tuko wengi hapa Double Updates, na watu 5,000 kama tutajitolea, kama tutafanikiwa kuchanga 50 50 kila mmoja wetu, tutakuwa na 250,000. And niamini 250,000 itatusaidia kutoa zaidi ya watu 25 au hata wote 30 ambao niliwapata kwenye hiyo room, na kwa sababu wana bills tofauti tofauti. Kuna wale ambao wana 20,000, 15, 10, 30 kuendelea hivyo hivyo, japokuwa mimi mwenyewe niliwaambia kwamba wajaribu na wao pia mtu akipata 3,000, 2,000, 5,000 hivyo hivyo kidogo kidogo ambao watapata, tutaongezea ya kwetu, then tutawatoa wiki hii hapa. So naomba ikiwezekana tuwatoe wiki hii, waanze mwezi wa 11 nyumbani, wakiendelea kuomboleza watoto wao, kwa sababu sio rahisi and sio kitu kidogo kupoteza mtoto. And wengine hapa hata ni kama hawakuona watoto wao, kwa sababu wakati umefanyiwa operation kuna muda hata haujisikii vizuri, hasa umejifungua mtoto amepelekwa labda hata nursery huko and imeshindikana, ndio hivyo. So huwa sometimes huwa naona wengi wanasema hospitali ya Mama Lucy hapana, lakini mimi mwenyewe nilishuhudia nikagundua huko ndani mambo sio rahisi, sio kama tunavyofikiria huko nje. You can imagine over 25 slums. Nataka unisikilize kwa makini kabisa. Over 25 slums imeizunguka. And naweza nikakutajia sio Mathare, sio Dandora, sio Babadogo, sio Mukuru, sio Kayole, sio wapi. Yaani over 25 slums imeizunguka. Na ujue ni watu ambao wana struggle na maisha. Afu kila siku wanapokea wagonjwa ambao hata hawajiwezi. And sometimes najua watu wengine wanaendaga huko wanashtuka, mbona kama watu wako wengi hivi? And watu wakishakuwa wengi hivyo hata matibabu sometimes hayawezi yakawa ambayo inatakikana. Inabidi hata kitanda kimoja watu wanashare watu tatu, you can imagine. Na sasa hata kuna muda mwingine wengine wanaachiliwa, hawawezi kwenda nyumbani kwa sababu ya kukosa mbele wala nyuma. And nikajua kweli watu wanapitia muda mgumu sana. Kwa hiyo Team Double Updates, mtu yeyote tu ambaye atakuwa ameguswa kwa namna moja au nyingine, tafadhali kupitia details ambazo zipo kwenye screen, tunafanya challenge ya 50. Na hapa tuko wengi kama nilivyosema, tuko watu 100,000 kuendelea. Nahitaji tu usaidizi kutoka kwa watu 5,000. Na watu 5,000 hawa tukifanya challenge ya 50 50 tutakuwa na almost 250,000. Na hii pesa itatusaidia kutoa wote watu kama 30 ambao mimi niliwakuta pale na bado wanaongezeka by the way. So watu kama 30 ambao niliwapata pale tuwatoe msimu huu hapa wa Christmas waende nyumbani na waendelee kuomboleza watoto wao, kwa sababu uchungu wa mwana anajua mzazi. You can imagine, oh, nimepoteza mtoto, bado niko hapa, nimeshindwa kutoka. Then mimi naamini tukifanikiwa mambo yataenda vizuri sana. Kwa hiyo mtu yeyote tu ambaye ameguswa, hakuna mtu ambaye analazimishwa. Yeyote tu ambaye atakuwa ameguswa kupitia details ambazo zipo kwenye screen, tunafanya challenge ya 50. Lakini kama unatamani labda hata kusimamia watu wawili, watatu, wanne, unaweza ukatoa 200 usimamie watu wanne, au hata wawili utoe 100 usimamie watu wawili, hivyo hivyo. And mimi naamini by Monday next week tutakuwa tumewatoa wameenda nyumbani, and naamini kila kitu kitakaa sehemu ambapo inatakikana. Asanteni sana, details ndio hizi hapa kwenye screen. Unaweza ukanipigia mtu yote ambaye ana kitu kingine, anaweza akanipigia, then tutaongea na tujue ni namna gani tutasaidiana hapa sasa, kwa sababu tutafanyaje, inabidi tujisaidie wenyewe kwa wenyewe, sio? Niseme asante na shukrani za kutosha zikufikie wewe na kila mtu ambaye tayari umeshachangia, na mtu yeyote ambaye pia atakuwa ameguswa kwa namna moja au nyingine kupitia hizo details ambazo nimekuweka kwa screen. You can do something, alafu tuone namna ambavyo tutawasaidia kina mama hawa.
Nilishakwambia sio lazima utoe hela, lakini pia kwa mtu ambaye anahisi anaweza akatoa hata mtu mmoja, there is no problem. You just call me, tutaenda pale au nitakuconnect, enda utoe mtu mmoja, there is no problem. But kwa wale ambao wako mbali ndio tunafanya hiyo challenge, lakini pia unaweza ukasimamia watu wawili watatu kama nilivyosema kwenye hiyo video, then everything itakuwa sawa. Kuna watu walikuwa wananiuliza watoto tatu wanakufaje? Oh, si nini nisikiliza. Kesi hizi bwana zimetokea muda tofauti tofauti. Kuna wengine wamekaa pale hata 5 months, wengine 2 3 hivyo hivyo, wengine 2 weeks, 3 weeks and ilishatokea hawana kitu cha kuwatoa pale. Kwa hiyo na tukasema kama Double Updates, kama familia tunaweza tukawa tunachanganya kidogo taarifa, then tunasaidiana, tunashikana muda mwingine. So hawa ni miongoni mwa watu ambao tunasimama nao mwezi huu hapa. Kwa hiyo mtu yeyote tu ambaye hajafanya kitu na anatamani kushirikiana na sisi, kesho ndo Jumatatu jamani, ndo tunamalizia kabisa, ili kesho tuingie pale tuone ni wangapi tutafanikiwa kutoa, then mimi naamini everything is gonna be all right. Lakini pia serikali jamani, angalia hii swala la SHA. SHA inachanganya sana. Kwa mfano kama kina mama hawa, imagine ukiingia pale lazima ulipe SHA within 48 hours. Usipoilipa within 48 hours inamaanisha utalipia cash. Si uko hospitali tayari umejifungua au unataka kujifungua, hauna hela, itabidi tu umelipia cash. Or kama ukilipia SHA after 48 hours inamaanisha itakusaidia siku nyingine utarudi kwenye hospitali, kwa sababu masaa 48 tayari ilikuwa imeshapita mpata. Kwa hiyo yani haiwezi kukusaidia kwa so serikali pia ijaribu kuangalia upande huo, then kila kitu kitakaa vizuri. Hebu tuzungumzie opposition au United Opposition. Hapa watu wanapanga kwenda kwa baba huko Bondo, marehemu baba. Kumekuwa na utaratibu, watu wanafika pale and I'm very happy kuona mama bado yuko nyumbani. Anazungumzia Mama Ida kupokea wageni, na wageni ambao wanatarajiwa kwenda pale wiki hii ambayo tunaanza ni hii Thursday ambayo inakuja, by the way ni team United Opposition akina Kalonzo, akina Rigathi, na itakuwa ni timu kubwa and wanaomba waende mpaka na wananchi. Kwa hiyo itakuwa ni kama rally fulani kama na nini na nini. Kwa hiyo unajua itakuwa successful. Yani so mambo ya Rigathi si mwenyewe kwenda peke yake. I think wamefanya kitu kizuri. Yani kulingana na mimi nitakwambia wamefanya kitu kizuri sana. And kuna mtu alikuwa ananiuliza kwani wanataka kuifanya in a special way kivipi? Okay, kwani kuna namna fulani inakuwa special? Unajua wanasiasa ni wanasiasa tu, na mwisho wa siku sasa hivi tupo kwenye muda ambao siasa inapigwa. Ehe, kwa hiyo mkipata nafasi mnatakiwa kuitumia vizuri. In fact, United Opposition wanaweza wakaitumia nafasi hii vizuri sana. Sababu pale wanaweza wakachukua na kijiji wakaingia nayo pale, watu wamewafuata na nini na vitu kama hivyo. Reception wanataka iwe kubwa, mitandao ichukue itakachochukua, watu waone kitu ambacho kitakuwa kinafanyika. Huyu ni Rigathi Gachagua, watu wameamini huwaga haelewani na kina Raila, I mean, kina familia yake, baba, unanielewa eh? Amekuja, watu tuko hapa vizuri kabisa, there is no problem, tunaomba support yenu. So at the same time kuna siasa inapigwa ndani yake, lakini at the same time kuna namna wanaenda kama marafiki wa baba. Mtu kama Kalonzo amekuwa rafiki wa baba and I'm very sure, sidhani kama sehemu ambapo anaongoza Kalonzo Musyoka eti kuna mtu atatoa sijui vurugu na nini na mambo kama hayo. But again, bado kuna vitu vingi muhimu ambavyo vitakuwa vinawasaidia wao kama wataenda pale. But before that, haya ndio yalikuwa ni maneno ya Kalonzo Musyoka, kwa sababu yeye ndo anatuambia namna vitu vitakavyokuwa.
So, is that better? Thank you. Those of you able, let's actually go to Bondo next Thursday in a style like no other to begin, because there's no way William Ruto and his ilk can pretend to mourn Raila Amolo Odinga. There's no way. There's no way. Absolutely no way. So those of us who feel that we have a true inheritance in Constitution 2010, let us all go to Bondo. Watu wanatoa ng'ombe, wengine mbuzi, twende huko. Celebrating also our culture. We join with our brothers and sisters from the Lake region.
Sasa macho kwenye screen, Alhamisi watu watakuwa wanaelekea Bondo na tunasubiri kuona kama wafuasi watakuwa hivyo ambavyo yeye anatamani kuona Kalonzo Musyoka. Unajua, mimi nimeiona symbol of unity beyond tribe and party.
If United Opposition watafanya kama anavyosema Kalonzo Musyoka kama Wiper party leader. Such visit will show Kenyans that former rivals can unite for a bigger national cause. In a country often divided by tribe and party, this will look like a healing gesture, a message that Kenya is bigger than political egos. Yani sasa tukizungumzia upande wa baba, marehemu na viongozi hawa ambao watakuwa wanaenda pale, ujue dakika hizi za mwisho mahusiano hayako mazuri na kuna kushambuliana kulitokea. Kalonzo huku, Rigathi nani, baba upande huu mwingine, and hayakuwa mashambulizi makali sana, lakini nadhani kwa upande wa Rigathi Gachagua ndo kunakuwaga na mashambulizi makali sana, lakini someone like Kalonzo hajakuwa mtu mbaya sana kwa baba, naweza nikasema hivyo, na ndio maana kuna wafuasi wa baba ambao wanamkubali mpaka leo hii, na huwaga wanasema kama akisimama atapata hiyo support. Lakini pia kitu cha pili, kama kuna vitu ambavyo hatuwezi tukafutilia mbali ni legacy ya baba. Hiyo kutembelea nyumbani kwa baba, kuna hiyo kuhona and at some point kuna hiyo heshima na kuikubali legacy yake au vile vitu ambavyo yeye alipitia mazuri, umenipata? Yani vile vitu ambavyo aliacha huko nyuma, umenipata, eh? And pia hii itasaidia team United Opposition kupata pia hiyo support ama hiyo support base, umenipata? Wanatamani pia kuwin hiyo support base. Kwa hiyo mwisho wa siku in style yao ambao wanazungumzia, as much as kuna hiyo legacy ya baba wanairespect ama wanaihona, on the other side kuna hiyo part ya watu wa baba lazima sasa waelewe kwamba sisi tupo hapa, tulikuwa na baba, kuna namna tulitofautiana kidogo, but at the end of the day tuko pamoja na ile vita ambayo alianzisha baba, sisi tutaendelea nayo. Then kitu cha tatu ni kuna hiyo connection or emotional connection na wananchi. Kifo cha baba bado ni fresh sana, na kuna watu wanaamini mpaka leo tunaongea hapa, kuna watu wanaamini baba hajafariki, baba yupo tu, kwa sababu ni ngumu sana kuamini, you understand? So kuna namna Kenya wana feel disappointed, wanaona ni kama wamekuwa betrayed na viongozi hawa. Sasa a visit of a fallen hero, resting place could remind people that the opposition leaders also respect sacrifice, struggle in history, not just power and money. Kwa hiyo kuna namna jinsi watu walivyo sasa hivi, tumepoteza baba, we are going through a lot, hawa watu bla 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 na vitu kama hivyo. So I'm sure viongozi hawa kutoka United Opposition wakienda pale itaonyesha picha nzuri, naweza nikasema hivyo. Lakini pia ni powerful, tunasemaga visual message. In politics, image speak louder than speeches. A picture of these leaders together in Bondo will go viral and dominate headlines. Yani itakuwa inazungumziwa sana, itakuwa inazungumziwa sana. Umepata? Yani ndo utimu umetengenezwa pale na watu, picha nini, itakuwa inazungumziwa sana, na hizo ni mileage tu. At the end of the day ndo kitu chako kiende sana, lazima kizungumziwe. And watakuwa wanazungumziwa hivyo, wametembelea baba yao, ndo hivyo imekuwa special, watu wamewakaribisha wengi na nini na mambo kama hayo. So yeah, ndo kitu ambacho nataka. Then hapa kuna reframing the opposition as a movement, not just a club ama group fulani, hapana. Yani opposition as a movement, yani wameshikana and vitu ambavyo wanafanya ni vitu vya pamoja, umenipata? Yani wana mission ambao wana share ideas na nini na mambo kama hayo. Ya, na ni kitu ambacho baba alianzisha kwamba tushikane pamoja, kitu kinapotokea tunaenda pamoja, yani hakuna cha mambo ya kutengana tengana na mambo kama hayo. Ya, lakini pia lazima wa draw ile line between reformists and the regime. Itasaidia sana opposition. Umenipata? It will help the opposition frame themselves as the rightful heirs of the struggle for democracy and economic fairness, a direct contrast to the Ruto government, which will be portrayed as betraying those ideals. So wao wanapoenda hivyo lazima kutakuwa na nyinyi mko huko, sisi tuko huko, mnaona tulichofanya, mnaona kitu ambacho sisi tunaamini, nyie mnajifanya tu sawa, tuko hapa tunaomboleza, lakini we know you, but sisi tunasimamia hii.
Tofauti lazima utokee hapa, mtazamaji wangu. Ya, lakini pia sasa hivi energy ipo chini sana, yani kwa hizo base za Raila ya, ipo chini sana, so at some point watakuwa wana revive na kuwapa watu hopes, kwa sababu najua watakuwa wameenda, kuna watu wamechukua watu, inakuwa ni kama convoy nzito kabisa, kuna watu, kuna nini, wamejipanga vizuri, watembelee, wapitie hizo towns, wachukue chukue watu and mimi naamini mwisho siku wata revive hiyo energy ambayo sasa hivi kidogo imepotea. Watu wamekata tamaa sana. Hata kura ukisikia watu wengine wakitoa maoni yao, they're like, "Ah, mimi mambo ya kupiga kura sasa hivi sijui nitafanyaje na nini na mambo kama hayo." Lakini pia kuna hiyo strategic sympathy, yeah. Mjue sasa hivi kuna Ruto must go, eh? So kuna hiyo strategic sympathy momentum, so kuna frustration na serikali and hawa kwenda kwa baba wakiwa hivyo wote, trust me, kuna ka feeling fulani kwamba this is a new chapter, tuko hivi, tumekuja hapa, baba alishaanza, sisi wacha sasa tuendelee na hatutanyanyaswa. And baba alikuwa anasimamia A, B, C na D, na hivyo ndo tunataka kuishi. Lakini pia lazima, unajua, political realignment lazima ilazimishwe. They could pressure smaller opposition leaders to choose sides. Wanataka kuona mapokezi yatakuwaje. It's either msimame kama watu fulani ambao wamekuwa pamoja kama wale ambao wanatengana wanaenda mmoja mmoja. Umepata? Hapa lazima sasa itawasaidia kujua kumbe wana nguvu kiasi hicho, so inabidi tukutane nao ama tukae nao ndo mambo yaende na mambo kama hayo, yeah. Lakini pia kuna moral ground before political ground. Yeah, finally it allows the united opposition to claim the moral high ground before the elections begin by paying respect first before asking for votes. They look humble, thoughtful and guided by principle rather than greed. So tunasubiri kuona kitu ambacho kitatokea huko Bondo, Opoda Farm. Najua itakuwa ni noma sana. Najua wengi sana wanasubiri kama na mimi ninavyosubiri pia, and naamini everything is gonna be okay, it's gonna be all right. Kwa hiyo maoni yako sijui ni gani? Hawa watu wanataka kwenda pale kwa staili tofauti kabisa. Maoni yako ni gani? Niachie hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi make sure una subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati, lakini pia kwa wale wengine ambao waga wana share mwisho, tukifika huko mwisho ama hapa mwisho ambapo tunaelekea au ambapo tunaenda, ni moja kati ya njia ambazo pia mnaweza mkatumia kunisupport mimi. And kwa wale ambao waga wana like, asante sana. Make sure una like the video, utakuwa umenisupport sana ndugu yangu. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.